Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la stadi za kazi, mada ya utunzaji wa mazingira, darasa la 6. Mazingira ni jumla ya vitu vyote vinavyomzunguka binadamu, mfano milima, mabonde, mito, bahari, majengo ya makazi au shule. Kwa hiyo tunaambiwa mazingira ni jumla ya vitu vyote ambavyo vinaweza kumzunguka binadamu. Kwa hiyo vitu ambavyo vinamzunguka binadamu, hayo ndio mazingira. Maeneo yote yanayozunguka majengo haya pamoja na vitu vingine. Mazingira huvutia na huwa na manufaa zaidi endapo yatatunzwa vizuri. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba mazingira huwa yanapendeza zaidi na yanakuwa na manufaa endapo yatatunzwa vizuri. Mazingira husaidia kuzuia vumbi na mmomonyoko wa udongo. Kwa hiyo endapo mazingira yatatunzwa vizuri, yatasaidia kuepusha vumbi na mmomonyoko wa udongo. Pia hupendezesha viunga na kuzuia kuwepo kwa matope na madimbwi ya maji wakati wa mvua. Vile vile inasaidia kupendezesha maua na kuzuia uwepo wa matope wakati wa mvua. Endapo lakini mazingira yatatunzwa vizuri. Sehemu ambayo mazingira yatatunzwa vizuri, tope haziwezi kukaa na maua yake yatakuwa yanapendeza. Vile vile bustani za maua nazo ni muhimu kuwepo mazingira ya nyumbani au shuleni. Kwa hiyo tunaambiwa bustani za maua ni muhimu au ni vizuri kuwepo katika mazingira ya nyumbani au mazingira ya shuleni. Maua yana faida mbalimbali katika mazingira yetu. Kwa hiyo tunaambiwa vile vile maua yana faida mbalimbali katika shule yetu. Moja, hupendezesha mazingira na huwavutia nyuki wa asali pamoja na wadudu wengine. Tunaambiwa hupendezesha mazingira. Ukiachana kupendezesha mazingira, huwavutia wadudu ambao wanatuletea faida, mfano nyuki ambao wadudu wanatengeneza asali. Vile vile tuletea vipepeo ambao wanasaidia katika kuchevusha mimea. Mbili, kuongeza ajira na kuwapatia watu kipato. Vile vile kutokana na hizi bustani za maua inasaidia watu kuongeza ajira na kuwapatia kipato. Kutokana na wale watu ambao wanauza maua, watu wengine ambao wanaenda kuomba ajira katika lile eneo la maua ambao watakuwa wanakatia au wanatengenezea yale maua. Tatu, hutumika kupamba maeneo mbalimbali. Vile vile haya maua hutumika kuweza kupamba katika maeneo mbalimbali. Ukienda katika majengo au sehemu tofauti tofauti utakuta zimepambwa hizo sehemu kutokana na maua ambao wameotesha katika hayo maeneo. Wameotesha maua ili kupendezesha eneo lao husika. Tuone utunzaji wa viunga vya nyasi. Viunga vya nyasi katika mazingira yetu vinapaswa kutunzwa vyema. Mambo yafuatayo yanatakiwa kuzingatiwa katika kutunza viunga vya nyasi. Kwani mambo ambayo yanatakiwa tuyafuate wakati wa utunzaji wa viunga vya nyasi. Moja, kufyeka nyasi ili kuepuka nyoka, panya na wadudu waharibifu kufanya maskani yao. Tufyeke nyasi ili kuepuka wadudu waharibifu, nyoka pamoja na panya, ili kufanya kuepusha kuharibu yale maskani yao. Maanake kama nyasi kama hazitatunzwa vizuri, utakuwa ni chanzo cha kuvutia wale wadudu waweze kuishi hapo na kukaribisha uhatarishi. Kwa hiyo ili kuondoa huo hatarishi ni lazima tuweze kufyeka katika mazingira yetu. Mbili, kumwagilia maji hasa wakati wa kiangazi nyasi zikauke. Kitu cha pili ni kumwagilia maji hasa katika wakati wa kiangazi ili kuepusha nyasi zisikauke. Maana nyasi zikikosa maji kwa muda mrefu zinaweza zikakauka. Tatu, kung'oa magugu katika nyasi ili kuzipa nafasi ya kukua vizuri na kupa muonekano wa kupendeza. Kung'oa magugu katika nyasi, ambayo magugu yatapelekea nyasi zisikue vizuri. Na vile vile tunapong'oa haya magugu itasaidia nyasi kuwa katika muonekano mzuri wakati wa kukua na kupendeza. Nne, kupanda nyasi mpya iwapo zilizopo zimechakaa. Jambo la nne, unaweza kupanda nyasi mpya endapo kama zile za mwanzo zimeweza kuchakaa. Tano, kuweka njia za kupita ili kuepuka kukanyaga nyasi ovyo. Utengenezee njia za kupita. Hii inasaidia kuweza kuepusha ili usikanyage nyasi ovyo. Maana unapokanyaga nyasi ovyo mara kwa mara zitakauka. Kwa hiyo ili kuepusha hizi nyasi ambazo zisikauke, ni lazima uweke njia maalum ambazo zitakusaidia katika kupita. Sita, kutunza nyasi vizuri ili kuzikinga dhidi ya wadudu waharibifu pamoja na wagonjwa. Kutunza nyasi vizuri ili kuweza kujikinga dhidi ya wadudu waharibifu na magonjwa. Tuangalie sasa utunzaji wa bustani za maua. Moja, kupanda maua ya kutosha katika mpango mzuri. Katika bustani za maua utunzaji wake, kitu cha kwanza tupande maua katika mpango mzuri na ya kutosha. Mbili, kuepuka kuwa na msongamano wa miti ya maua karibu na nyumba. Kuepuka kuwa na msongamano wa miti ya maua karibu na nyumba. Tatu, kwa eneo lenye mwinuko inapaswa kutayarisha matuta kukinzana na miinuko ili kupunguza mmomonyoko wa udongo. Kwa hiyo katika eneo ambalo kuna na milima inabidi kukinzana na mwinuko ili kupunguza mmomonyoko. Endapo kama hutafanya hivyo itakuwa ni chanzo cha kuweza kuletea kusababisha mmomonyoko, na kama zisiweza kusababisha mmomonyoko, yale miti au maua ambayo ulikuwa umepanda yatakuwa yanaondoka katika eneo lako. Nne, kupalilia ili kuondoa magugu. Kupalilia inasaidia kuondoa magugu na nyasi nyasi ambazo hazitakiwi katika maua. Pia kuinulia udongo kwa namna itakosaidia kutunza maji wakati unapomwagilia. Vile vile utamwagilia kuinulia udongo wakati unapalilia na uweze kuinulia udongo. Hii itasaidia kuweza kutunza maji katika mtendo wa kumwagilia. Tano, kupogelea maua ili kuondoa matawi na majani yanayochakaa au yasiyohitajika. Ikifika wakati maalum au wakati stahiki, uweze kupogelea maua au uweze kukatia maua. Hii yote inasaidia kuondoa majani ambayo yamechakaa au ambayo hayahitajiki katika maua. Sita, kung'oa maua yaliyozeeka au yasiyohitajika. Unatakiwa ung'oe yale maua ambayo hayahitajiki au yamezeeka. Hii itakusaidia kuweka maua yako katika muonekano mzuri. Saba, kumwagilia maji endapo unyevunyevu katika udongo hautoshi, hasa wakati wa kiangazi. Utamwagilia maji endapo unyevunyevu au maji hayatoshi, hasa hasa wakati wa kiangazi. Maana wakati wa kiangazi kunakuwa hakuna mvua. Kwa hiyo ili kusaidia maua yaendelee kukua, ni lazima kuweza kumwagilia maji. Nane, kukinga maua dhidi ya wadudu waharibifu pamoja na magonjwa kwa kutumia njia mbinu stahiki. Jambo la nane ni kuweza kukinga maua dhidi ya wadudu stahiki. Ududu wa wadudu. Hapo tunakinga vipi? Tunatumia njia na mbinu ambazo zitasaidia sisi kuweza kukinga wadudu. Mfano, kupulizia dawa zile ambazo zinaua wadudu katika maua au kusafisha maua mara kwa mara ili kuepusha wadudu kuingia katika maua. Tisa, kutafuta ushauri kutoka kwa wataalamu wa kilimo ili kuweza kutunza vizuri bustani za maua. Jambo la tisa ni kuweza kutafuta wataalamu wa kilimo ili waweze kukupa ushauri namna gani ya kuweza kutunza maua. Tuangalie utunzaji wa bustani za mboga. Jambo lililopita kwa ni utunzaji wa bustani za maua. Sasa tuangalie utunzaji wa bustani za mboga. Mboga zinaweza kupandwa moja kwa moja katika bustani au kwa kuzalisha miche kwenye kitalu na kisha baadaye kupandikiza miche katika matuta au bustani. Kwa hiyo tunaambia mboga unaweza kupanda moja kwa moja kwenye bustani au kuanzisha kitalu, alafu baadaye kuchukua ile miche kwenye kitalu kwenda kupandikiza moja kwa moja kwenye matuta ya bustani za mboga. Mambo yanaweza kuzingatia katika kutunza kitalu cha miche ya mboga. Kwa hiyo mambo ambayo utazingatia wakati wa kutunza kitalu cha mboga. Moja, kuchagua sehemu yenye udongo tifutifu kwa ajili ya kuandaa kitalu. Epuka eneo linalotirisha maji. Kitu cha kwanza, utachagua eneo ambalo linakuwa na udongo tifutifu kwa ajili ya kuandaa kitalu na uepuke lile eneo ambalo linatiririsha maji. Ukichagua eneo tifutifu litakusaidia wewe kuweza kitalu chako kustawi vizuri. Mbili, kudhibiti eneo la kitalu dhidi ya uharibifu wa wanyama wa porini au wanaofugwa kwa kuzungushia wigo. Utadhibiti uharibifu wa kitalu kwa kuzungushia wigo katika eneo ambalo umeweka kitalu kutokana na wanyama wa porini au wale wanyama ambao wanafugwa. Tatu, kutayarisha kitalu na kusia mbegu za mboga. Utatayarisha kitalu chako tayari na kutia zile mbegu za mboga. Nne, kudhibiti jua kali katika kitalu kwa kuweka kichanja au kivuli cha miti. Utaweza kudhibiti jua kali katika kitalu kwa kuweka kichanja au kivuli. Unaweza kuweka kitalu chako katika eneo ambalo linakuwa na kivuli. Hii itasaidia miche kuweza kukua vizuri. Au unaweza ukaweka kichanja. Hichi kichanja kitasaidia kupunguza joto la jua pale katika kitalu chako ambacho kitapelekea kuungua. Kwa hiyo kama itakuwa umefanya hivyo, itakuwa umesaidia sana kiasi kubwa mazao yako yaweze kukua vizuri katika kitalu. Unaweza pia kuweka urefu wa kitalu kuelekea mashariki na magharibi ili miche isiharibike, ili miche mingi isizulike na jua linapochomoza pembeni mwa kitalu. Tano, kufanya uzoeshaji wa miche kabla ya kuihamishia ili tuweze kustahili mishtuko ya upandikizaji. Utazoesha miche yako ili kuzoea au na kustahimili mishtuko ya upandikizaji. Hii yote itasaidia katika miche yako kujua kwamba kama je, katika upandaji kwamba je, ukipanda inatokea na nini. Kwa hiyo ndio maana tunasema tuizoeshe miche yetu kabla ya kuihamishia kwenye kitalu, kabla ya kuihamishia sehemu ambayo tunaenda kuipanda. Hiyo itasaidia kujua kwamba miche yetu je, inastahimili katika ile eneo tunalopanda. Miche yetu tukipanda hapa inahitaji kitu gani? Saba, punguza polepole kiasi cha maji unachomwagilia pamoja na vipindi vya umwagiliaji kwa siku. Fanya hivyo kwa siku 7 hadi 10 kabla ya kupandikiza.
Utapunguza kile kiasi cha maji ambacho ulikuwa unamwagilia. Kama mara kwanza unamwagilia ndoo 10, baadaye utapunguza, utamwagilia hata ndoo 5. Utapunguza kiasi kile cha maji unachomwagilia na kwa muda. Kama ulikuwa unamwagilia kwa siku mara tatu, utapunguza na ule muda ambao ulikuwa unamwagilia. Utafanya hivi ndani ya siku 7 hadi siku 10 kabla ya kupandikiza. Mambo kuzingatia katika utunzaji wa bustani ya mboga. Kwa hiyo tuangalie mambo ambayo ya kuzingatia katika utunzaji wa bustani ya mboga. Moja, kuzungushia wigo eneo la bustani ya mboga ili kuzuia wanyamapori au wanaofugwa wasiharibu mimea hiyo. Kuzungushia wigo katika eneo ambapo kuna bustani ya mboga. Hii itasaidia kuzuia wanyamapori au wadudu au wanyama wanaozunguka katika eneo wasiweze kuharibu hiyo bustani. Mbili, kusafisha eneo la kutayarisha matuta. Utasafisha eneo ambalo umepanga kutayarisha matuta. Tatu, kupandikiza miche katika matuta kwa njia sahihi na wakati unaofaa. Utapandikiza miche katika matuta kwa njia sahihi na ule wakati ambao unafaa. Utaona hii njia ndio sahihi katika kupandikiza, utapandikiza na ule wakati ambao unafaa kupandikiza. Tatu, kupandikiza miche katika matuta kwa njia sahihi na wakati unaofaa. Nne, kupandikiza miche ya mboga zenye mizizi nyuzi, mfano vitunguu na chainizi, inapofika wiki 4 hadi 6. Unabaje kama unataka kupandikiza zile mboga ambazo zinakuwa na mizizi nyuzi kama vitunguu na chainizi, inabidi unapandikiza ndani ya wiki 4 hadi wiki 6. Tano, kumwagilia maji ya kutosha hasa msimu wa kiangazi. Unapaswa kumwagilia maji ya kutosha au maji mengi hasa katika ule msimu ambao wa kiangazi. Sita, kupunguza miche pale inapolazimika ili kila mmea upate nafasi ya kutosha. Kama miche inahitajika kupunguza ili ikue vizuri, kwa sababu kila mtu anahitaji nafasi ya kutosha wakati wa ukuaji. Saba, kudhibiti magugu kwa kupalilia ama kwa kutumia viuatilifu. Utaweza kudhibiti magugu ambayo yanaota katika hiyo bustani yako ya mboga kwa kung'oa au vile vile kutia viuatilifu ambavyo vitasaidia kuua yale magugu. Nane, kuweka matandazo inapostahili ili kuhifadhi maji hasa wakati wa kiangazi. Utaweka matandazo. Matandazo yanasaidia kustiri maji kwa sababu gani? Jua litakuwa halipigi sana katika lile eneo, na kama jua litakuwa halipigi sana, maji yatakuwa hayatumiki kwa kiasi kikubwa. Tisa, kuweka mbolea kama vile samadi au mboji kustawisha mboga. Kwa hiyo utaweza kutumia mbolea au samadi katika kuweza kustawisha mboga yako. 10, kuweka maegemezo kulingana na aina ya mboga, mfano nyanya, maboga na maharage yanayokwea. Kwa hiyo tutaweka maegemezo. Maegemezo hii hapa ni miti ambayo tunaweka kwa ajili ya kuegemeza au sababu ya mboga isaidie kukua kufuata ule mti. Mfano nyanya inapokuwa inakuwa inapinda, kwa hiyo unafungia mti katika ile nyanya ili iweze kuwa kumesimama. Maharage yanapokuwa yanafuata njia, kwa hiyo utaweka ule mti ili afuate ile njia ya kuwa vizuri. Tuangalie kipengele kinachofuata, udhibiti wa taka. Katika shughuli zetu za kila siku tunazalisha taka za aina mbalimbali. Kwa hiyo tunaambia katika shughuli zetu za kila siku, sababu tunafanya shughuli mbalimbali na shughuli tofauti tofauti. Kwa hiyo vile vile tunazalisha taka za aina mbalimbali. Taka zenye asili ya kuoza mapema, taka ngumu zenye asili ya kutooza mapema na taka zisizooza. Kwa hiyo kuna taka zenye asili ya kuoza mapema, taka zisizooza na taka ngumu. Mambo ya kuzingatia katika kudhibiti taka. Ili kutunza mazingira vyema, tunashauriwa kuzingatia mambo muhimu yafuatayo katika kudhibiti taka. Moja, kupunguza au kuepuka kuzalisha taka. Ni lazima tuweze kupunguza au kuepuka kuzalisha taka. Mbili, kuzipa taka matumizi mbadala. Taka hizo baada ya kumaliza kutumia, uangalie kitu gani ambacho kingine unaweza kutumia hizo taka. Ndio maana tunasema kuzipa taka matumizi mbadala. Tatu, kubadili taka ili kupata bidhaa zitatufaa tena, yaani kuzirejeza. Kubadili taka ili kuwa bidhaa ambazo tutazitumia tena au zitatufaa tena, na hichi kitendo tunaita ni kurejeza, kuzirejeza. Nne, kuzitupa taka, kuzitupa ama kuzihifadhi kwa kuzingatia kanuni za usalama. Tutaweza kuzitupa taka zetu au kuzihifadhi, lakini tutazihifadhi kwa vipi? Tutazingatia zile kanuni za usalama. Tuangalie udhibiti wa taka kwa kupunguza au kuepuka kuzizalisha. Udhibiti wa taka kuzipunguza au kuepuka kuzizalisha. Udhibiti huu unalenga kupunguza matumizi ya vitu vinavyogeuka kuwa taka baada ya kuvitumika. Kwa hiyo tunagundua kwamba hii njia inalenga kupunguza matumizi ya vile vitu ambavyo baada yake ya kuvitumia vigeuki tena kurudi kutumika upya. Zifuatazo ni baadhi ya njia za kupunguza kuzalisha taka. Moja, kutonunua vitu vilivyofungwa katika vifungashio vingi.
Tuweze kununua vitu ambavyo havijafungwa kwenye vifungashio vingi. Hii itatusaidia sisi kuweza kupunguza taka. Mbili, kuchagua vitu vyenye asili ya kioo au glasi na mbao kuliko plastiki na chuma. Tutumie vile vitu au tuchague vile vitu ambavyo vinakuwa na asili ya kioo, mbao au glasi kuliko plastiki na chuma, sababu plastiki na chuma haviwezi vikatumika tena. Tatu, kutumia mfuko wa kikapu kubebea vitu hasa unapokwenda kununua bidhaa dukani au sokoni. Utumie zile njia ambazo zitakusaidia wewe hicho kitu kutumika kwa muda mrefu. Mfano kikapu, unaenda unanunua sokoni unarudi nacho, unaenda tena siku nyingine na hakiharibiki, tofauti na ukitumia vifungashio. Udhibiti wa taka zenye asili ya kuoza mapema. Tuangalie sasa udhibiti wa taka zenye asili ya kuoza mapema. Taka hizi ni zile zinazotokana na viumbe hai ikiwepo mimea na wanyama. Kwa kuwa taka hizi zina asili ya kuoza mapema, zinatakiwa kufunikwa, kufukiwa ili kutunzwa mazingira pamoja na afya zetu. Zingatia yafuatayo, hatua zifuatazo unapofikia taka hizi. Tuangalie hatua za kuzingatia wakati unapofikia taka ambazo zinaoza mapema. Moja, hakikisha taka hizi zimeshambuliwa ili kuzitenga na zile zisizooza mapema. Wakati ambao unafikia taka za kuoza mapema, hakikisha taka zimeshambuliwa na unatenganisha zinazooza mapema unaweka sehemu yake, na zisizooza mapema unaweka sehemu yake. Mbili, chimba shimo la kutosha kulingana na wingi wa taka unazotaka kuzifukia. Utachimba shimo la kutosha ili shimo litaendana na zile taka ambazo unataka kuzifukia. Tatu, weka taka ndani ya shimo, pia kumwaga pembeni. Utaweka taka ndani ya shimo bila kumwaga pembeni. Hii itatusaidia uhifadhi wa taka kwa kuwa utaweza kuweka taka zako sehemu moja na sio kumwaga pembeni. Nne, funika shimo kwa udongo kwa namna ambayo wanyama kama mbwa hawataweza kufukua. Utafunika vile vile shimo lako vizuri kwa udongo hapo juu ili wanyama mbalimbali wasiweze kufukua, kwa sababu kuna baadhi ya wanyama tunajua wanaenda kujitafutia vyakula vyao kwenye mashimo au kwenye sehemu zenye taka. Kwa hiyo ili kuepusha ile sasa kufukua ile eneo lako ni kuweza kufunika vizuri. Taka hizi vile vile zinaweza kubadilishwa kuwa mbolea iitwayo mboji au mbolea vunde. Mboji inaweza kutumika katika bustani za maua na mboga. Udhibiti wa taka zisizofaa kutumika tena. Tuangalie sasa jinsi gani tutaweza kudhibiti taka zisizofaa kutumika tena. Baadhi ya taka zinaweza kutumika tena kwa shughuli mbalimbali. Ifuatayo ni mifano ya taka zinazoweza kutumika tena kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Moja, matairi. Matairi hutumika kama vyombo vya kuoteshea miche na kuzuia mmomonyoko wa ardhi. Kwa hiyo tunaona watu wengine wanatumia matairi, wanayakata, wanafanya vyombo vya kuoteshea miche, na sehemu zingine wanaweka katika maeneo husika ili kuzuia mmomonyoko wa ardhi. Mbili, makopo. Makopo hutumika kama vyombo vya kuoteshea miche, pia kuhifadhia vitu. Mifuko ya sulfate hutumika kuhifadhia vitu, kuoteshea miche na kubeba bidhaa kutoka dukani au sokoni. Majani makavu ya migomba na minazi hutumika kama vifungashio. Hutumika kama vifungashio kutengenezea mapambo au kuwekezea nyumba. Karatasi zilizotumika hutumika kuandikia au kuchapia upande wa pili. Pia huwashia moto hasa majiko ya mkaa. Tuangalie kipengele kinachofuata, urejezaji. Urejezaji hutumia vitu mbalimbali, vitu ambavyo havifai tena na kuvigeuza kuwa rasilimali kwa ajili ya kutengenezea vitu vipya ambavyo vinafaa. Kwa hiyo urejezaji ni kwamba ni kitendo kile cha kuweza kutumia zile rasilimali au vitu vile ambavyo havifai na kuvigeuza kuwa vinafaa tena katika matumizi. Urejezaji pia huokoa nishati inayotumika viwandani katika utengenezaji wa bidhaa mpya. Kwa mfano, kutengeneza karatasi kwa njia ya urejezaji hupunguza nishati inayohitaji kutengeneza karatasi mpya. Kwa hiyo tunaangalia hapa mfano kutengeneza karatasi mpya kabisa ambayo inatokana na kuandaa tena miti ni tofauti na nishati itayotumika katika kutengeneza ile karatasi ambayo imepelekwa karatasi nyingine ile ambayo imechakaa ikabadilishwa kuwa karatasi mpya. Faida za urejezaji. Zifuatazo ni faida za urejezaji wa taka. Moja, hupunguza kiwango cha taka ngumu ambazo zinachafua mazingira yetu. Kwanza inapunguza kiwango cha taka ngumu ambazo zinaweza kuchafua mazingira yetu. Mbili, huokoa fedha na nafasi au ardhi ambayo ingetumika kuhifadhia taka. Faida nyingine, unaweza kuokoa fedha na kuokoa nafasi ambayo ingetumika kuhifadhia taka.
Tatu, hupunguza matumizi ya rasilimali kwa kuitumia rasilimali zaidi ya mara moja. Vile vile hupunguza matumizi ya rasilimali kwa kuitumia rasilimali hiyo zaidi ya mara moja. Nne, husaidia kukuza uchumi wa eneo husika. Husaidia kukuza uchumi wa eneo husika, pia uchumi wa taifa kwa kupunguza kiasi cha malighafi ambazo zinatakiwa kuingizwa kutoka nje ya nchi. Vile vile husaidia kukuza uchumi wa eneo husika. Pia husaidia kukuza uchumi wa taifa kwa kupunguza kiasi cha malighafi ambazo zinatakiwa kuingizwa kutoka nje ya nchi. Tano, hutoa fursa na ajira. Baadhi ya taka zinazoweza kurejelezwa ifuatayo ni mifano yake. Tuone taka ambazo tunaweza kuzirejeza. Mfano, mfuko wa sulfate hutengeneza mifuko ya kuhifadhia vitu na vikapu vya kubebea bidhaa kutoka dukani hadi sokoni. Viazi, vifuu vya nazi hutengeneza vikombe, uma, vijiko, vifuniko kama bangili na eleni. Majani makavu ya migomba hutengeneza kamba, vifaa vya sahani, vifungashio, mikeka na majamvi. Vumbi la mbao hususan kwenye karakana hutengeneza mboji. Pia hutengeneza nishati ya kupikia katika majiko maalum au ugandamiza kama tofali na kutumia kama chanzo cha nishati ya kupikia. Mabaki ya vyuma chakavu hutengeneza majiko, taa na vitu vya sanaa. Kioo au glasi huyeyushwa na kuwa kimiminika ambacho hutengenezwa katika maumbo mbalimbali ya vyombo vipya. Aluminium huyeyushwa na kutengenezwa kuwa bidhaa mpya kama makopo. Udhibiti wa taka zisizofaa kutumika tena. Zipo taka zisizofaa kutumika tena, kurejelezwa au kutumika kutengeneza mboji. Taka hizi inabidi ziondolewe au kuhifadhiwa kwa usalama. Kwa hizi taka ambazo hazifai kutengenezwa tena, maana hazifai kurejezwa au kuweza kutumika kama mboji. Moja, tunapaswa tuzichome. Mbili, moja, hupaswi kuzichoma. Mbili, hupaswi kuzifukia shimoni kiholela. Tatu, hupaswi kuzikatakata na kuzitumia kama chanzo cha nishati. Mfano, uchomaji wa plastiki au mpira huzalisha kemikali zenye sumu ambazo husababisha madhara mengi kiafya. Mfano, hauwezi kutumia ile plastiki kuichoma na kutumia kama nishati, kwa kuwa inavyotoa inatoa harufu mbaya au inakuwa na kemikali ambazo zinapelekea madhara katika afya. Ni vyema taka hizi zipelekwe kwenye shimo maalum la kuhifadhia taka kwa usalama iwapo zipo katika kijiji au mtaa unaoishi. Shimo maalum lile lenye tabaka la kinga sakafuni au kwenye kula zake. Kwa hiyo tunagundua kwamba hilo shimo lazima liweze kutunzwa vizuri ili tuweze kuepuka hizo takataka ambazo tunaenda kuzihifadhi si zikarudia tena au zikatoka tena na zikaleta madhara. Kwa hiyo nasema lazima kuwe na kuta zenye kinga katika hayo mashimo. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo katika hili somo letu la utunzaji wa mazingira. Lakini kuna zoezi ambalo utafanya ili kupima umejifunza nini au umeelewa nini kutokana na hichi ambacho tumejifunza leo. Hii itasaidia kupima uelewa wako kutokana